Ule mkutano wa vile vyama viwili, Kenya Kwanza na Azimio, ama inaendelea inaitwa National Dialogue Committee, kidogo imeleta mambo yamekuwa calm.
Ndio.
Siku hizi hatuoni tear gas, hakuna nini wala nini, lakini bado kuna watu wanasema yatafail. Hivi juzi kulikuwa na malumbano makali kati ya Jeremiah Kioni na Hassan Omar kuhusiana na je, mahali unaposimama mheshimiwa, unahisi kwamba yale mazungumzo yatagonga mwamba ama kuna kitu kitatokezea kutoka yale mazungumzo ya Ichung'wah na Kalonzo Musyoka?
Ni jambo ambalo kwa sasa hatuwezi jua exactly suluhu itakuwa ipi. Kile ambacho tunajua ni kwamba wakati kuna malumbano na kuna nafasi ya kuafikiana ama kuzungumza, ni vema kwamba mazungumzo yapatiwe kipaumbele ili yakikataa ama ikiwa hayataleta uwiano, alafu basi baadaye tutaamua itakuwa vipi. Lakini kwa sasa ningeomba kwamba Wakenya tuwapatie viongozi wetu wa National Dialogue Committee nafasi ili waweze kutuelekeza katika haya mazungumzo na tuwapatie motisha kwamba kunaweza kuwa na suluhu. Lakini of course kuna plan A, B, C. Ikiwa mazungumzo hayataleta suluhu, it will be upon our principals kutuelekeza upande ule mwingine wa hatua zipi zitakazochukuliwa ili pengine haki ya Wakenya wengi ambao hawataridhika na outcome hiyo iweze kufikiwa. Ndio.